Zikiwa zimesalia siku 78 kabla uchaguzi kuu wa Agosti 9, Ahmed Shurie anayepigia jicho kiti cha eneo bunge la Galole amepeleka kampeni zake ya kwanza katika eneo alilozaliwa, eneo la Gafuru. Na hapa wenyeji walimpokea kijana wao kwa shangwe na nderemo, huku wakimwahidi watamhakikishia kwamba ametua katika bunge la 13.
Riyaadana dinaan weli maaragtan riyaadana taagan ya maanta waa soo baxna, waa taagannahay, ma arkaysa? Marka maxaan rabnaa? Ninkaas waa ree Aadan Buuran, waa Wardeey, waa reer Gafuur, intuu ku dhashe, intuu ku akhriste. Bal ani maxaa fiirina ninkii magac kale u bixinayo. Maxaan kaa rabnaa? Shan qof inay keento oo dadkaada ahayn oo saaxiiba soo ma jirto wuudheen muqaabtiyo saaxiib. Anigana shan kuuraa keena, maama xilaa shan kuuraa keento, intayna nooma shan kuura keena meeqa weesdanba ya huwa hadda shanta kuura Gafuur ma ka dhex keenayni. Maxaani saaxiib ma wayna shan kuura ya ciddan qaraabadnahno shan kuura ma ka wayna ya oo carbisto ya nin walba shan kuura oo kuurahada cidda ahayn keen, waabay dhammaataba. Waa intaas kale hiiladii niila sheega waa taas.
Kanuu noo imaade Galole wax ka taagan ma jirto, bunge kale oo jiro ma jirto, asa kale noo imaade. Axmed Shuuri inaan dooranno, Axmed Shuuri inaan dooranno iskuma raacnay, alaleyna isku raacnay Axmed Shuuri. Maalalayn weli, maalalayn, maalalayn, tuudhaa, maalalayn, maalalayn.
Na Ahmed Shurie aliposhika kipaza sauti aliweza kuzungumzia swala la vijana, kuhakikisha kwamba vijana wanao vipaji tofauti tofauti, na hakika vipaji hulipa, na vijana wote wenye vipaji atafadhili vipaji zao.
Ningechukua fursa hii kuambia vijana wa Galole wa jamii zote kuwa mimi nitahakikisha nitaleta kitu nitoka nature, yani kuleta talent, yani kuchukua, yani kuwachukua vijana ambayo wako na talent na kuhakikisha kuwa nimeweka mahali na imekuwa sponsored. Tuko na vijana ambayo wanaweza imba, wako na talent. Tuko na vijana ambayo wako na talent ya kucheza mpira, kuna na mpira na mchezo kadha na kadha. Lakini mimi nikachukua hatua hii ama nikachukua ahadi kwa hii mti kuwa mimi nitahakikisha nitaweka kila quarterly kwa serikali ambayo nitaingia nikikuwa mbunge, nitachukua quarterly ama kila mwezi 4 nitaweka tournament na nitapatiana jazi na timu zote katika hii constituency yote. Tutacheza tournament moja kila quarter. Quarter ni miezi 4. Nitahakikisha kuwa tutakuwa tunatafuta kupitia hiyo mchezo ama hiyo tournament, tunatafuta talent vijana ngapi ambaye tunaweza peleka skuli ya kusomea mambo na mpira ama nini. So mimi ningechukua fursa hii kuambia wale watu wa Galole wote kuwa tutaweka quarterly tournament ya kila wakati tukuwa tunacheza katika hii constituency, na mimi nitakuwa katika, nikikuwa mbunge, tutakuwa tunaweka pesa kando kuhakikisha kuwa hiyo budget iko kila quarter iko. So mimi ningeambia vijana, huu ndio wakati. Na ukiangalia katika hii nini posta yangu mimi nimeandika vijana tunaweza.
Huku akizungumzia swala la basari akisema chini ya uongozi wake tofauti na uongozi wa hapo awali atakuwa akilipia karo wanafunzi wa hapa mjini, wanafunzi wanaosomea hapa Galole, wanafunzi wanaosoma nje ya Galole, wale wa shule ya upili, chuo cha anuai na chuo kikuu.
Mimi nitakuambia watu wa Galole kuwa hii uongo ambaye inasambazwa ambaye ya kusema kuwa imetolewa basari miaka 5, kuwa watu wanaopewa basari ni watu wa ndani ya hii Galole peke yake. Wale ambao walikuwa ni wenyeji wa Galole na walikuwa na haki ya kupata basari Galole, ambayo wengine wanatoka university, ambayo wengine wanatoka college, ambayo wengine wanasoma udaktari. Wewe wakati ulisema kuwa unapatia basari wale wako ndani peke yake, yule mtoto alikuwa anasoma medicine ambaye alikuwa kila mwaka alikuwa anatoa 600,000. Yule mwingine anatoa university kwa kozi nyingine anatoa 60,000. Wewe ulikuwa unakandamiza ama ulikuwa unasaidia? Wale ambao walikuwa watoto wao wanasoma Alliance na walipata maksi zaidi ya 300 ama Alliance ama skuli kubwa kubwa, wewe ulisema ulete ile huyu mtoto aletwe ndani ya Galole. Huyu mtu unasaidia Ama unamkandamiza. Na mimi nitakwambia watu wa Galole na watu wanisikie. Naambia watu wa Galole msidanganyike, muhakikishe kuwa mtu ambaye mnachagua isikuwe ni mtu ambaye anawadanganya. Galole tunapata 140 milioni kila mwaka, na tukienda kwa hii skuli zote ambaye wamepeleka basari zote, tukienda ile pesa ilipeanwa haizi zidi, kila skuli ilikuwa inapeana milioni 1. Wewe milioni 140 ambayo ulikuwa unasema unapeana, kama ulipeana milioni 10, milioni 130 ilienda wapi? Hiyo ndio swali ya kujiuliza. Katika Gafuru hii sisi, mimi niko na nimezaliwa, ile kitu tunaona sasa ni renovation ya skuli moja ambayo ni milioni 2. Na wewe ulikuwa miaka 4 ama miaka 5 ulikuwa kwa uongozini. Na tukienda ndani, tukitembea ndani hii Galole hii, hatuoni yale yaliyofanya. Kila pahali ukienda, unaenda unadanganya watu, unasema wewe unapatiana basari ya bure. Basari si bure, basari ni haki yako. Mimi nataka kuambia watu wa Galole, kila mtu ajue kuwa hii basari inapeana ni haki yako, hakuna cha bure, ilikuwa ni haki yako. Kama ni mtu anataka kusaidia, asaidie walioko ndani ya constituency na wale walioko nje ya constituency, ndio tuone sisi kuwa hii basari ulikuwa unasema ilikuwa inasaidia pia watoto wa nje, haikuwa inasaidia watu wa ndani peke yake. So mimi niwaambia watu wa Galole, mfungue macho, muhakikishe yule mtu mnachagua ni mtu ambaye anawafaa, si ati mtu ambaye anawadanganya kila wakati.
Nimekuwa wako mdadisi kutoka eneo la Gafuru, Daud Khalif.